Na mtazamaji, nayo hafla maalum imeandaliwa katika kanisa la ACK Witima eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, kwa kile viongozi wa kanisa hilo wanasema ni kulitakasa kufuatia uvamizi wa mwezi jana.
Naam, hafla ikifanywa ili kuhakikisha kwamba matukio ya kuvamiwa kwa waumini kanisani hayatoshuhudiwa tena. Kwenye hafla hiyo iliyoongozwa na Askofu Gerald Muriithi, waumini walirejea kwenye maabadi hayo kwa wingi wao, ibada ya leo ikiruhusiwa kuendelea tu baada ya utakaso uliofanyika nje, ndani na kando kando mwa jengo la kanisa hilo.
Wakati wa hafla hiyo, Askofu Muriithi ameshinikiza uchunguzi wa shambulizi la Jumapili kuharakishwa na kufanywa wazi ili wahusika watambuliwe na wachukuliwe hatua.
We believe as Anglicans that when a place of worship is defiled, it should be cleansed before people can start doing their worship there. We have held some counseling sessions with those who are most affected. And we have seen them now developing confidence with the church, and we can see most of them are here. We are waiting for the outcome, and we hope it will not be covered. There will be no cover-up. They will let us know who had sent those officers, who had sent the goons, who had carried them here, and for what purpose.